Mtazamaji wa Mafie TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kama ndio kwa mara ya kwanza unaungana nasi Mafie TV. Yanga wakati wanasherehekea ubingwa wa kumfunga mtani wake Simba Sport Club, wameendelea na akili ya kuboresha kikosi chao kuelekea msimu unaofuata, msimu wa 2024-25. Na hapa tunakutana na kiungo mchezeshaji ambaye yupo kambi ya Young Africans, Mohamed Doumbia, raia wa Ivory Coast, ambaye anaendelea kujifua na wenzake wa kikosi cha Young Africans. Taarifa kutoka Young Africans ambazo zinasema kuwa Doumbia ana wiki moja kwenye kambi ya timu hiyo, na taarifa zake za hata wachezaji wa timu hiyo wameanza kushtuka juu ya makali yake. Akiwa mazoezini, Doumbia mwenye umri wa miaka 26 amekuwa hatari kwa kukimbia kwenye nafasi na kupiga pasi za kwenda mbele mithili ya kiungo mkongamani wa timu hiyo Maxi Mpia Nzengeli. Mbali na ubora wa mastaa wa Young Africans, umesimulia kiungo huyo ni hatari kwa kupiga mashuti anapokaribia langoni. Hata hivyo, Yanga bado hawajamalizana na kiungo huyo, wakati eneo la kushambulia ikitaka kujiridhisha zaidi kutokana na kukaa nje kwa takriban miezi mitatu bila timu kuanzia Machi 2025 alipoachana na MC Justic ya Burkina Faso. Mbali na Majestic, Doumbia anaitumia zaidi mguu wa kulia, amecheza soka nchini Jamhuri ya Czech katika timu za Slovenia Lebric na Dukla Prague. Young Africans kuelekea msimu ujao inasaka kiungo wa eneo la ushambuliaji baada ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki ambaye alitumikia timu hiyo kwa mafanikio makubwa tangu Julai 2022 alipojiunga na timu hiyo akitokea ASEC Mimosas na kuondoka Mei 2025 akitimkia Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco. Naendelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV.